Mwanamke akimwacha mumewe kwa sababu hizi tano, fahamu hajakomaa kifikra katika masuala au katika swala la ndoa. Ni vyema zaidi kuweza kutambua kwamba ikiwa mwanamke atamwacha mumewe kwa sababu hizi tano, anakuwa hajakomaa kifikra katika swala la ndoa na anakuwa hayuko tayari kuingia katika ndoa, kwa sababu katika ndoa kuna mambo ambayo huwa yanatokea kwa mwanaume kuyafanya kwa mwanamke, lakini mwanamke anapoyafanya, yani anapofanya maamuzi ya kumwacha mwanaume, basi ni vyema zaidi kuweza kutambua kwamba huyo mwanamke hajakomaa kifikra katika swala la ndoa ikiwa atamwacha mumewe kwa sababu hizi tano. Sababu ya kwanza, mwanamke kumwacha mwanaume kwa kusikia kwamba mwanaume anachepuka. Hii ni mojawapo ya ishara ambayo inaashiria kwamba huyo mwanamke hajakomaa kifikra katika swala la ndoa. Au kumwacha, namba mbili, kumwacha mwanaume kwa sababu ya kusikia kwamba ana watoto nje. Hii pia ni mojawapo ya ishara ambayo inaashiria kwamba huyo mwanamke hajakomaa kifikra. Na pia jambo lingine, kumwacha mwanaume kwa sababu ya kushindwa kumpa zawadi ambayo yeye anataka. Yaani mwanamke anaweza kuwa anataka zawadi fulani, alafu mwanaume akashindwa kumpa. Kama mwanamke akamwacha mwanaume kwa sababu hii, basi ni ishara ambayo inaashiria kwamba huyo mwanamke hajakomaa kifikra katika suala la ndoa. Na pia jambo la nne ni kwamba mwanamke kumwacha mwanaume kwa sababu ya kushindwa kumfanyia kile kitu ambacho yeye anakipenda. Yaani kwa sababu kuna vitu ambavyo mwanamke anaweza kuwa anavipenda alafu mwanaume akashindwa kuvifanya kwa sababu ya changamoto ya kimaisha yeye jinsi alivyo, au changamoto ya muda. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya ishara ambayo inaashiria kwamba huyo mwanamke hajakomaa kifikra katika swala la ndoa. Au mwanamke kumwacha mwanaume kwa sababu ya upendo kupungua. Ni vyema zaidi kuweza kutambua kwamba mwanaume anapokuwa katika ndoa huwa lazima upendo uweze kupungua, ni tofauti na mnapokuwa katika mahusiano. Kwa hiyo kama mwanamke atamuacha mwanaume kwa sababu ya upendo kupungua ndani ya ndoa, basi fahamu kabisa kwamba huyo mwanamke hajakomaa kifikra katika swala la ndoa. Au mwanamke kumwacha mwanaume kwa sababu ya kukosekana kwa muda kulingana na kazi ambazo anazifanya. Ikiwa mwanamke atamwacha mwanaume kwa hili jambo, ni ishara tosha ambayo inaashiria kwamba huyo mwanamke hajakomaa kabisa kifikra katika swala la ndoa. Kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.